Kwa kawaida hakuna kitu kizuri kama kufahamu pale ulipokosea na kurekebisha na kuamua kuanza upya ama kusonga mbele. Unajua unaweza ukafahamu kwamba nimekosea, alafu yani kufahamu kosa na kutoamua kubadilika inaweza ikakuletea shida. Yani kwamba kuna wengine wanafahamu kabisa kwamba hapa nimekosea na nimesahihisha, lakini bado akabaki pale pale kwenye kusahihisha bila kuamua kuanza mwanzo mpya ili kutoyarudia tena yale makosa. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba umetambua, umesahihisha na umesonga mbele, kwamba hutaki tena kuyarudia yale, unatafuta kitu kingine ambacho kitakufanya usiweze kuyarudia, kukumbukia kile kitu ambacho umekifanya. Na hiko hakipo katika makosa tu, bali kipo katika maisha yoyote yale ambayo unaishi, kwamba yani unajua kabisa kwamba hapa sikuwa vizuri, basi sasa hivi nataka yani kwamba hapa sikuwa na tabia nzuri, sikuwa na mwenendo mzuri wa kimaisha, sasa hivi nataka niwe hivi ili niwe na matokeo mazuri baadaye katika maisha yangu. Hiko ni kitu kizuri zaidi. Sasa hapa nimekuja kukujuza kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu watu wengi sana huyu mwanadada walikuwa wanamdisi sana kipindi kile alivyoachana na Diamond kwamba wao hatoweza kukaa sawa, hatoweza kumove on, lazima atakuwa kama na depression hivi, lazima atakuwa na vitu vingi sana watu walivizungumzia. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Tanasha anazidi kubadilika. Tanasha anazidi kuwa mpya. Sio yule Tanasha ambaye tunamfahamu. Ni mtu ambaye sasa hivi unaweza ukakaa ukamtafuta kwenye mitandao ya kijamii na usimpate. Yaani ni kwamba ni mtu ambaye unaweza ukatafuta hata kitu gani amekiposti na usikipate, kutokana na kwamba ni mtu ambaye ameamua kutulia, ameamua ku move on, yaani au ameamua zaidi kuishi maisha fulani hivi ambayo ameona kabisa kwamba ile litakuwa ni bora kwake. Na vile watu hatuwezi kuwazuia kuzungumza ama hatuwezi kuwastopisha kuendelea kuzungumza, basi najua hata hili pia watalizungumzia. Kipindi kile alikuwa anamdiss kwamba Tanasha kila kukicha kwenye Instagram, Insta story anaandika mavitu za yani kwamba design fulani hivi kama kaumizwa au kakerekwa alivyoachwa na Diamond Platnumz, anaandika mafumbo, watu wakawa wanasema hivi Tanasha kwa nini hau move on? Tanasha kwa nini usiachilie? Mbona unaonekana kama bado unampenda huyo mwanamume? Kama tayari umeshaamua basi amua. Lakini ni mtu ambaye ilikuwa akisikia tu jambo lolote kuhusiana na yeye limezungumzwa, basi lazima atakuja kulizungumza tena, au atakuja kuweka ile point of correction, au atakuja kulizungumza kwa aina nyingine. Na yeye pia kwenye Instagram, kwenye Insta story lazima ataongea iko kitu. Ndio maana kila kukicha Tanasha alikuwa anazungumziwa katika engo nyingine, kila kukicha Tanasha, Tanasha, Tanasha. Lakini sasa hivi kimekuwa ni kitu tofauti kabisa. Watu kipindi kile walikuwa wanazungumzia kivile, lakini sasa hivi watu wataanza kusema oh, mbona Tanasha upo kimya? Unajua vile, yaani binadamu katika yani baya watazungumza, zuri watazungumza, yani mpaka mtu anajiuliza kwamba hivi nikae sehemu gani ili waache kunizungumzia. Lakini popote pale kama wewe ni star lazima tu utafatwa na kuzungumziwa. Najua kipindi cha kati hapa Tanasha alikuwa anazungumzwa sana kwa habari ya alikuwa ni mtu wa ile media tour, alafu alikuwa anamzungumzia sana Diamond kwa mabaya, yani kwamba oh, mtoto amhudumii, lakini mimi sitaki support yake. Ni vingi sana alikuwa anavizungumzia. Watu wakaanza oh, hivi ni kwa nini Tanasha unaenda kumzungumzia huko? Lakini tukapata majibu kwamba unajua vitu vingine sawa unaweza ukaficha, ama vitu vingine unaweza ukajitahidi usizungumze, lakini hauwezi ukakwepa yale maswali ambayo wanakuuliza wale watangazaji ama wale waandishi wa habari. Kwa hiyo inabidi tu uwajibu, na Tanasha alikuwa anajibu huenda ndo ukweli wake na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mpaka leo hii Diamond mwenyewe hajawahi kutuweka wazi wala kutuambia. Kwa hiyo mambo mengi sana tumeyajua kupitia Tanasha Donna. Lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kimya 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 kimya, mpaka unajiuliza kwamba Tanasha Donna hivi ndo kweli kabisa umeamua kuwa hivi ama ni vipi? Lakini mimi naona ni jambo jema pia kwa Tanasha kuendelea kuwa na maisha ya ukimya kama hivyo, kwa sababu hata ukitembelea katika Instagram page yake unaona kabisa kwamba picha aliposti ni kama siku tatu zilizopita hivi, alafu nyingine akaja akaposti jana alivyozungumza kwa habari ya kufanya kitu fulani hivi na Nandy, kwamba kufanya kitu fulani hivi kwa habari ya mziki. Unakumbuka kipindi cha kati alizungumza kwamba anaweza kufanya collab na Nandy, lakini hatukuwa tumekuwa busy nalo sana, lakini sasa hivi amekuja kulizungumza tena siku ya jana, aliposti video clip na kuzungumza design fulani hivi kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja hivi karibuni cha yeye na Nandy, na Nandy pale akacomment na ku appreciate ama kukubaliana na yeye kwamba huenda watafanya iko kitu au tayari kimeshafanywa hivi karibuni kinaweza kikatolewa. Na kama unavyojua Tanasha ni mtu ambaye sasa hivi kwa upande wa kuimba hakuna mtu ambaye yuko na pingamizi naye. Kwa hiyo kama atafanya collaboration na Mtu mkubwa ama msanii mkubwa wa kike hapa Tanzania, tufahamu kabisa iko kitu hakitoboa bali kitakuwa kitamu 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 zaidi. Unajua, kwa watu wengi sana wamekuwa wakisubiri ama tumekuwa tukisubiri kwa kitu ambacho kitatoka kwa Nandy na Tanasha. Lakini pointi kubwa ni kwamba Tanasha amekuwa ni mtu ambaye akiposti kitu kwenye Instagram basi sio kuhusiana na kitu kingine, huenda ikawa ni kazi zake za endorsement zake au mziki wake. Mara nyingi sana ndo amekuwa anaposti vitu kama hivyo, na sio mara kwa mara kama tulivyomzoea. Tunaona kabisa hata Jumapili aliweka nanilia posti kwenye Insta story yake, ule mshumaa kutoa pole kwa Babu Tale. Lakini yani ni mtu ambaye alikaa muda mrefu alafu akaja akaposti Insta story. Kwa hiyo sio mtu wa mara kwa mara kwamba kama kipindi kile ukienda kwa Tanasha unakuta Insta story kibao mpaka unajiuliza kwamba hivi hizi zote nitazimaliza, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu wa aina hiyo. Ameconcentrate zaidi au yuko busy zaidi na mziki wake pamoja na familia yake. Na ndio maana kuna kipindi alishawahi kusema kwamba Tanasha huyu ambaye wa sasa hivi ambaye mnamuona sio ata make headline sana baadaye kwenye mziki wake, au atakuwa kiki sana. Yani mziki ama kiki ya Tanasha ipo kwenye mziki, yeye mwenyewe alishawahi kuisema, na ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi. Ni mtu ambaye yupo kimya na akija huko basi amekuja na kitu special kabisa, au utakuta amekuja na kitu fulani hivi kuhusu mziki au familia. Yani unakuta hata akikaa hivi utakuta ameposti picha hii na mtoto wake, akikaa hivi ameposti picha kuhusu mziki wake, au ameposti ujumbe kuhusu mziki, au ameposti video clip kuhusu maisha yake ya mziki. Lakini kusema vile kuposti tena vichambo sijui vitu gani, Tanasha sasa hivi sio mtu wa staili hiyo. Mimi sijui wewe umemwonaje, lakini ndio hivyo. Alafu kitu kingine ambacho nimeona nakizungumzia sana ni kushine kwa Tanasha. Yani ile Tanasha tangu aachane na kaka yetu ni mtu ambaye ana shine, anapendeza, anavutia, yani utafikiri ni mtu ambaye hajapitia kwenye wakati mgumu. Nakumbuka hata kuna kipindi Jamal Gaddafi alishawahi kuhojiwa, huyu ambaye ni mshikaji wa karibu zaidi na Tanasha Donna kwa sasa hivi, na kusema kwamba Tanasha vile ambavyo sisi tunamchukulia ama tunavyomfahamu sivyo kabisa. Tanasha ni bonge moja la superwoman, yani ni bonge moja la strong girl ama strong woman ama strong mother ama strong single mother. Ni mtu ambaye anakubaliana na hali yoyote ile na anaweza kuishi katika hali yoyote ile, hata kama amepatwa na tatizo fulani muda huo. Yani sio mtu wa kuendekeza mawazo, ni mtu ambaye anachukua hatua haraka sana katika kulikabili hilo tatizo, na mimi ndicho ninachokiona kwa Tanasha Donna. Na Tanasha akiamua basi ameamua. Sasa hivi ameamua kuingia kwenye mziki na tunaona ni mtu ambaye kila kukicha anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tukae mkao wa kula sasa hivi tusubiri hiyo collaboration kati yake yeye pamoja na Nandy, ama iko kitu ambacho amekifanya katika kuwaunganisha wenyewe na wanakiita battle, mimi sielewi, lakini ndio hivyo. Kama unavyojua, ukitaka kuwa mkubwa zaidi kimziki basi fanya hivi vitu, na yeye pia atatuwekea muunganiko fulani hivi au atatutengenezea daraja fulani vizuri kati ya Tanzania pamoja na Kenya. Hizi nchi ni za Afrika Mashariki pia. Basi anaweza akafanya kitu kizuri na Nandy akafahamika zaidi kule Kenya, lakini hata yeye Tanasha mziki wake japokuwa ni watu ambao wanafahamika zaidi unajua, lakini kufanya collaboration na mtu wa nchi nyingine kutoka nchi nyingine na nchi nyingine ni kitu kizuri zaidi, lakini vile vile wewe pia kinakupa ujuzi zaidi na kinazidi kukupandisha kiwango fulani hivi. Kwa hiyo Tanasha ameamua kufanya collab na Mtanzania, na ameamua kuanza naye Nandy, tukiachana na Diamond Platnumz ambaye alifanya naye ile Gere na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuzidi kusubiria mambo makubwa zaidi kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Mimi sijui kwako umelionaje kwamba Tanasha hii hatua aliyoichukua katika kuvuka haya mambo au katika kuyakabili haya mambo na kuanza mwanzo mpya, we kwako unayaonaje? Au ulikuwa unapenda zaidi vile vichambo ama ulikuwa unapenda zaidi vile Tanasha alivyokuwa anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila kukicha Tanasha, kila kukicha Tanasha kapostiki, au ile hali ndio ilikuwa inakupendeza zaidi kuliko hii hali ya sasa hivi ambayo amekuja nayo Tanasha kwa upya? Nakupa uhuru wa ku drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.